Haya, asante kwa Rehema Kavishe Sports Lady ambaye alikuwa akiwakilisha vyema ama alikuwa akisukuma gurudumu la kuweza kukupatia taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea kujiri kwa hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Likizo kidogo na mambo mengine pia yaweze kuendelea, lakini usitie shaka, taarifa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Niko hapa kubwa zaidi ni kuhusiana na Young Africans ambayo imemfungashia virago ama imefuta kazi kwa aliyekuwa kocha wa kikosi hicho, anamzungumzia Mkongomani Papa Mwinyi Zahera, pamoja na benchi zima la ufundi, ambapo kamati kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans ilikaa na kuamua kuweza kufanya maamuzi hayo siku hii ya leo. Sasa nina orodha hapa ama listi ya makocha ambao tayari wameshakwisha kupita kwenye kikosi cha Young Africans ama maeneo ya Twiga na Jangwani kuanzia mwaka 2000 mpaka siku hii ya leo ambapo Zahera amefungashiwa kila kilicho kuwa cha kwake. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo basi zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Hii ni sauti ya Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kubwa zaidi ambalo naweza kusema kwamba linazungumzwa ama limezungumzwa sana ni kuhusiana na kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye alikuwa kocha wa kikosi cha Young Africans, ingawaje yeye mwenyewe anasema kwamba hajapokea taarifa zozote za kufutwa kwake kazi, lakini taarifa ambazo ni rasmi kabisa kutokea kwenye kikosi ama kutokea ndani ya uongozi wa Young Africans wamethibitisha kwamba tayari hawako tena ama hawafanyi kazi na kocha mkuu Mwinyi Zahera ama mwalimu huyo ambaye alikuwa nao kwa wakati wote ambao alikuwa kwenye kikosi hicho. Na kamati hiyo imekaa baada ya kupitia, kwa mujibu wa taarifa kama ambavyo zilitoka, kwamba walikaa kikao na kuweza kupitia ripoti na vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kufanyika kwa muda huu, na wamejiridhisha na wakaamua kufikia sasa maamuzi ya kuweza kuamua kuachana na kocha mkuu Mwinyi Zahera ama kuachana kufanya kazi na kocha huyo ambaye msimu uliopita aliweza kuifanya Young Africans kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini msimu huu ndo ulikuwa msimu ambao yeye sasa alikuwa ameanza rasmi na kikosi, kwa maana kwamba alichukua timu ikiwa katikati ya msimu na akaendelea nayo mpaka msimu ulivyomalizika. Nazungumzia msimu 2018 2019. Kwa hiyo msimu huu 2019 2020 ndo ulikuwa msimu wa kwanza wa Mwinyi Zahera ambao alikuwa ameanza na timu hiyo kuanzia mwanzo, lakini hatimaye taarifa ama story zimeishia leo. Sasa nina orodha ama listi ya baadhi ya makocha ambao wameshawahi kupitia kwenye kikosi cha Young Africans kwa nyakati tofauti tofauti kuanzia kipindi cha mwaka 2000 ama kuanzia miaka ya 2000 mpaka siku hii ya leo. Kuanzia mwaka 2000 Young Africans mwaka huo iliwahi kuongozwa ama ilikuwa mikononi mwa kocha Raoul Shungu ambaye ni raia kutokea pale DR Congo. Aliweza kukiongoza kikosi hicho kwa msimu wa 2000, lakini msimu uliofuata kwa maana kwamba mwaka 2001 Charles Boniface Mkwasa Master ndiye ambaye alichukua sasa timu ama alianza kukinoa kikosi hicho baada ya Raoul Shungu kuweza kuondoka ama baada ya Raul kuweza kuachia nafasi. Na baadaye mwaka msimu wa 2002 mpaka 2004 Young Africans ilikuwa chini ya kocha ama iliongozwa na kocha Jackie Chamangwana. Huyu ni raia kutokea pale nchini Malawi ambaye alikuwa kwenye kikosi hicho cha Jangwani kwa msimu 2002 mpaka 2004. Sasa baada ya hapo 2004 waliwahi kuwa na kocha Jean Paul Kepu Bonganya ambaye huyu pia ni raia kutokea DRC ama DR Congo pale, na msimu huo huo tena mwaka 2004 walibadilisha kocha na wakamleta kocha mwingine ambaye kwa hivi sasa ni marehemu, namzungumzia Sailil Saidi Mzirai ambaye alikiongoza kikosi hicho kwa mwaka 2004, yani wakati mmoja sawa na Jean Paul Kep Bonganya alivyoondoka. Baadaye 2005 alichukua kikosi Kenny Mwaisabula, huyu ni Mtanzania ama ni kocha mzao ambaye alikiongoza kikosi hicho na alidumu nacho kwa mwaka mmoja tu, na baadaye mwaka 2006 akarejea tena Jackie Chamangwana, huyu raia kutokea pale nchini Malawi ambaye alikiongoza kikosi hicho kwa msimu wake 2002 mpaka 2004, akarejea tena mwaka 2006, lakini alifanya kazi kwa muda na akaja kocha mwingine Mserbia ama kutokea pale nchini Serbia, namzungumzia Martin Sedrovich ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Micho. Alidumu kwa mwaka mmoja tu, na mwaka huo huo ama kabla ya kumalizika kwa mwaka 2007 aliteuliwa tena kocha mwingine ambaye alikuwa ni Razaki Siwa, raia kutokea pale nchini Kenya, na mwaka huo huo 2007 tena alirejea Jackie Chamangwana, raia kutokea pale nchini Malawi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Jackie Chamangwana amerejea mara kadha wa kadha kwenye kikosi hichi cha Jangwani. Hii sasa ulikuwa ni mara ya tatu yeye kuweza kurejea ama kuweza kukifundisha kikosi hicho cha Jangwani kwa msimu wa mwaka 2007, na baadaye alikuja Dasan Kondic, raia kutokea nchini Serbia pia, ambako aliongoza Young Africans msimu wa 2008 mpaka walipomaliza msimu wa 2010, yani mwaka 2010, na 2010 akachukua kocha ama wakamchukua kocha mwingine tena raia kutokea nchini Serbia, Kostadin Papic, ambaye alikiongoza kikosi hicho kwa mwaka 2010 na baadaye 2011 alikuja Samu Timbe kutokea nchini Uganda na hakudumu. Mwaka huo huo 2011 alitangazwa tena kocha mwingine ambaye alikuwa ni Kostadin Papic ambaye sasa alirejea kwa mwaka 2011 baada ya kuondoka mwaka 2010, na mwaka 2012 kikosi cha Young Africans kiliongozwa na Tomu Saintfiet ambaye huyu ni raia kutokea nchini Ubelgiji kwa mwaka 2012, na msimu huo huo walibadilisha kocha ama alitua tena kocha mwingine ambaye alichukua nafasi ya Mbelgiji Tom kuanzia msimu wa mwaka 2012 mpaka msimu wa mwaka 2013 ambapo alikuwa akikiongoza kikosi hicho ama kocha ambaye alikuwa na kikosi hicho cha Jangwani alikuwa ni Ernie Brandts. Huyu ni raia kutokea pale Uholanzi, na baadaye alimwachia kijiti Mholanzi mwenzake Hans van der Pluijm ambaye alidumu kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu 2013 mpaka 2014. Maanake ni kwamba msimu mmoja pekee yake Hans aliweza kudumu kwenye kikosi hicho, na msimu uliofuata kwa maana kwamba mwaka 2014 Brazil Marcio Maximo alipewa nafasi ama aliaminiwa baada ya kufanya vizuri ama baada ya uongozi wa Young Africans kwa wakati huo kumuona na wakamchukua akaiongoza Young Africans kwa mwaka huo 2014, lakini ulipomalizika msimu 2015 2016 alirejea tena Hans van der Pluijm na akakinoa kikosi hicho na baadaye aliondoka msimu 2016 2016 mpaka 2018 Young Africans ilifanikiwa kuongozwa ama kuwa chini ya kocha George Lwandamina ambaye aliikaa kwa msimu 2016 mpaka 2018, ndipo ambapo Alikuja sasa Papa Mwinyi Zahera kwa msimu huu 2018 na mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumzwa sasa rasmi kocha Papa Mwinyi Zahera hayupo tena kwenye kikosi ama si kocha tena wa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ukitazama hapa kwenye listi ama orodha hii ambayo nimeweza kukusogezea hapa ni takriban makocha ambao wameshapita kwenye kikosi cha Young Africans ni makocha 21 kwa kipindi cha kuanzia miaka ya 2000 ama kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka huu 2019 ama msimu 2019 2020. Makocha wasiopungua 20 ni makocha 21 ambao wameshanoa kikosi hicho cha Jangwani. Uongozi umetangaza kwamba atachukua kikosi hicho ama atakuwa akikitazama kikosi hicho kwa muda. Charles Boniface Mkwasa Master ambaye alishawahi kuwa kocha wa kikosi hicho ama ameshawahi kuwa kocha wa Young Africans, na nikukumbushe hiyo ilikuwa ni mwaka 2001. Sasa atakuwa ni kama kocha wa muda mpaka ambapo watatangaza kocha mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ama atakuja kuifundisha Young Africans. Lakini taarifa ndo hizo na habari ndo hiyo. Nikaona niingie chimbo kidogo niweze kukukumbusha kwa vile ambavyo tayari vimeshakwisha kutokea ama vile ambavyo vimeshawahi kupita. Sasa swali ni je, kocha ambaye atakuja, kwa sababu tunafahamu kocha Mwinyi Zahera ndo kwanza alikuwa ameanza msimu na msimu huu mpya 2019 2020. Sasa itakuwaje kwa kocha mpya atakapokuja na tayari kikosi kimeshakwisha kucheza michezo kadhaa kwenye Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu? Hebu niambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hili ambalo lipo kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans. Tayari maamuzi yameshafanyika. Je, maamuzi ni sahihi ama je ni kile ambacho mashabiki ambacho walikuwa wakikipigia kelele sasa kimetimia? Lakini tuangalie kwa upande wa pili itakwaje. Yaandika alafu nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Asante na heshima kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV na unaendelea kuacha maoni yako kwa taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kukufikia. Lakini big respect kwa Bibie Sports Lady Rehema Kavishe. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Assalamu alaikum.